Upesi ndo wangu, maana mambo ndo yanawifa.
Upesi ndo jambo, maana mambo ndo kwanza yamewifa.
لم تسقط الأمطار على الأرض بركة.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بهيج.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ndugu yangu mpenzi, karibu sana katika KhayratTV, tukikutangazia mubasharatan kutoka Phoenix, Arizona.
تفتح القلوب.
Leo tutakwenda kuchambua maneno yenye uzito mkubwa kutoka katika khutba ya Shekhe Abdillahi Masawe, Allah yahfadhu.
Aisha anasema katika maongezi yake nilimsikia mama yule akilalamika na kumlalamikia mume wake, mume wangu akala shababi. La ilaha illallah.
Shekhe alitukumbusha kisa mashhura ya Khawla binti Thalaba aliyekwenda kwa Nabiyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulalamika kuhusu mumewe.
Aisha anasema katika maongezi yake nilimsikia mama yule akilalamika na kumlalamikia mume wake, mume wangu akala shababi. La ilaha illallah. Huyu mume wangu ameutumia ujana wangu, alinioa nikiwa binti mdogo, bado mwale kidori, machuchu yangu yamesimama ya Rasulullah, lakini hivi sasa machuchu yangu, maziwa yangu yamelala kwa sababu ya kunyonyesha watoto wake. Lakini ya Rasulullah, si hilo, tumbo langu ya Rasulullah lilikuwa hifadhio la kuhifadhi watoto wake. Wamepita watoto wake kadhaa ndani ya tumbo langu, ndiyo lilikuwa hifadhio ya Rasulullah. Lakini sivyo mimi ya Rasulullah, nilitumika kama kumstarehesha katika kukidhi haja zake. Lakini ya Rasulullah, hivi sasa huyu bwana mkubwa ameniambia na kuona kama mama yangu mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mwanamke wa kisahaba na mume wake ni sahaba, na ni katika zama bora, karne bora, kama qala sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, bora ya karne ni karne yangu mimi Mtume, kisha ile inayofuata, kisha ile inayofuata. Mwanaume huyu na mama huyu wapo katika karne bora, karne ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karne ambayo wahi ulikuwa ukishuka kwa matukio mbalimbali. Ewe Mtume wa Mungu, nakuletea kesi hii, mume wangu leo hanitaki, tumbo limekuwa kubwa kwa sababu